Unakuwa na kibali juu yako, unakuwa na heshima juu yako, unakuwa na neema ya ajabu ndani yako. Pokea neema hii, pokea neema hii. Bwana akikufadhili kila mahali utang'aa, hata wasiokujua watakuchangamkia tu. Wanachoangalia usoni kwako ni kufadhiliwa na Bwana, ni kibali cha Bwana. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Yesu akufadhili, Yesu akubariki, akufadhili. Mkuu wa gereza alipomtazama Yusufu tu akasema, hii namba nayo imekuja gerezani hii, mbona haistahili kabisa? Na tukiangalia ina ukuu wa ajabu. Fadhili za Bwana, fadhili za Mungu. Hii tunasema kufadhiliwa na Mungu huwa inaambatana na kibali cha Mungu. Mungu hawezi kufadhili tu hivi hivi, anakufadhili anakupa kibali. Ogopa sana watu wa Mungu waliofadhiliwa na Bwana. Hao watu ukiwaangusha namna gani unafeli. Ndio wewe nakuombea mchana leo, Bwana kufadhili, Yesu akufadhili, afadhili watoto wako wasome, afadhili maisha yako, afadhili imani. Sema mbele kishindo. Mkuu wa gereza akasema, Yusufu njoo nisikilize. Kuanzia leo naona wafungwa wote hao, wote hao wana makofukofu hao, wamepigwa sababu ya wizi hao, unaona hao. Lakini wewe nakuona kabisa uko vizuri kabisa. Wote hao na waweka mikononi mwako. Naweka. Hebu na wewe nitamke jioni leo na mchana leo, kila kilichofungwa Yesu anyang'anya maadui, aweke mikononi mwako, aweke mikononi mwako. Imani yako itoke katika gereza, itoke katika giza, itoke katika bahari. Yesu anyang'anye vitu vyako, akuwekee mikononi mwako. Sema amen. Wote naweka mikononi mwako, watakuwa chini yao, na lolote wasifanye bila wewe kusema. Hizo fadhili za Bwana. Ninaona leo wakati nikitamka kufadhiliwa na Bwana, kuna watu mtainuliwa, watu wa kuwafadhili, alafu mnakuja na ushuhuda hapa. Mimi nazungumza katika roho, sizungumzi kama mtu aliyeshiba makande. Nazungumza kiroho. Nasema kuna watu ukitoka leo, kuna watu watainuliwa, watakuja kuwafadhili maisha yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anga lipasuke liachilie, anga lipasuke liachilie, ardhi lipasuke liachilie, toka pembe zote kuu za dunia nne, ikawe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ikawe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asemi amine, asiseme lolote mtu yote kabla wewe hujasema. Mungu ni mwema sana kwa watu wote wanamtumaini, wanamtegemea.